Leo niweke sawa suala zima la mwenzi sahihi. Kuna watu wamekuwa wakijiuliza, hivi mwenzi sahihi ni mtu wa aina gani? Na huyo mtu je, katika dunia tuliyopo anapatikana? Sasa nikwambie tu kwamba mwenzi sahihi sio mtu ambaye amekamilika katika kila kitu. Mwenzi sahihi sio mtu asiye na kasoro. Mwenzi sahihi sio mtu asiye na makosa. Mwenzi sahihi sio mtu aliyekamilika kila eneo. Hapana. Mwenzi sahihi ni mtu kama wewe. Mwenzi sahihi ni mtu mwenye mapungufu kama yako au hata zaidi ya ya kwako. Mwenzi sahihi ni binadamu kama wewe. Mwenzi sahihi sio mtu aliyekamilika, ila tunaposema mwenzi sahihi ni yule mtu ambaye pamoja na mapungufu aliyonayo, pamoja na changamoto alizonazo, pamoja na makosa aliyonayo, lakini huyo ndiye aina ya mtu ambaye mkikaa pamoja mtaweza kuendana na mtaweza kufika kule ambako Mungu amewakusudia nyie muweze kufika. Haijalishi ana sifa gani, haijalishi yukoje, haijalishi yuko kwenye mazingira gani, lakini ni aina ya mtu ambaye mkiwa pamoja, mkikaa pamoja, mtaweza kuambatana na kila kitu kitaweza kwenda vizuri. Kumbuka, mwenzi sahihi sio mtu mwenye sifa tu unazozitaka, tabia unazozitaka, bali pamoja na mambo yote hayo, mwenzi sahihi ni mtu ambaye Mungu amempa kibali kukaa na wewe. Manake Mungu amethibitisha kabisa kuwa huyo mtu akikaa na wewe mtaweza kufika kule mliko kusudia ambako Mungu amekusudia. Kwa hiyo huyo ndiye tunamuita mwenzi sahihi.